Napeleleza moyo wangu kwa Bwana.
Napeleleza moyo wangu kwa Bwana.
Yesu akija atukute tayari jamaa.
Akija.
Kuleta sanduku la agano ni kujivunia usabato baada ya kujivunia Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu dunia nzima sanduku la agano lenye amri 10 za ukweli na kanisa la ukweli liko na wao. Wafilisti wote na watu wengine hawana ibada ya kweli. Kwa nini? Hawajafuata amri za Mungu ikiwemo Sabato. Kwa hiyo mkalete sanduku ili tuweke sanduku hivi mbele lionekane kwamba Mungu anatupigania. Usitangulize usabato mbele, tanguliza tabia yako ambayo imeuelewa usabato.
Amina.
Tano. Hizi amri ya kwanza hadi ya nne ni upendo wa mwanadamu kwa Mungu. Serikali zote duniani unaweza ukavunja Sabato, unaweza ukawa na miungu mingine. Serikali hutasimama mahakamani siku moja kwamba Mwakalindile unahukumiwa kwa kuiabudu sanamu, unahukumiwa kwa kulitaja bure jina la Bwana Mungu. Haijatokea, haijatokea na haitakuja itokee. Kwa nini? Kwa sababu huo ni uhusiano wa mtu binafsi na nani? Na Mungu wa mbinguni. Lakini
Unapenda kupimwa, umewahi kupimwa, hujawahi kupimwa, lakini mbingu zinatoa taarifa hii kwamba wote tulioko hapa, kwamba unapenda kupima, hupendi, umeweza, unaweza, umeweza kupimwa ama hujaweza. Taarifa kutoka mbinguni ni kwamba umepimwa katika mzani. Taarifa ni kwamba umeonekana umefanya nini?
Umepungua.
Kama kuna jambo na hatua moja nzuri ya kupambana na jambo iliyoko mbele yako ni kukubali ukweli. Haleluya! Kwa sababu hata ukatae, lakini ukweli ni ukweli, uko pale, kipimo kiko pale. Taarifa kutoka mbinguni zinasema wewe na mimi tumepimwa na tumeonekana kuwa tumefanya nini?
Umepungua.
Ndio taarifa kutoka mbinguni. Whether you like or not, umeshapimwa, nimeshapimwa na nimeonekana kuwa nimepungua. Ni rahisi tu kwa dakika chache hizi kufikiria kwamba umepungua wewe katika lipi. Mchungaji Mgogo alikuwa anaelekeza hapa mambo ya maana kabisa. Umepungua katika lipi?